Yes, kiukweli and seriously speaking, Babake Kagwe akili sawa asiko sawa. Kuna kitu Babake Kagwe wamefanya kuwekewa. Huo ndio ukweli. Hata wewe ukiangalia ni mtu mgani, mambo kama vile yanaenda hivi, mimi ninaanza kuona kuna kitu hakiko sawa. Na huyu Susan, huyu kierere, huyu Susan anaelewa kitu, anaelewa kitu ambacho kinaendelea. Sasa basi, karibia hapa utulie, niweza kukusimulia na kukuelezea kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Na pia kama unaangalia hii video hujaweza kusubscribe, naomba ufanye hivyo ili tusonge sote mbele pamoja. Manake Amanya Media ni familia kubwa ambayo inatokana na Senior Dave. Asante sana kwa sababu umeweza kusubscribe. Wacha nianze hivi. Susan, yani wewe kwanza unareti wanawake down. Unareti wanawake down. Mwanamke ni mtu mwenye kwanza anaoga. Mimi nashangaa. Hata Senior Dave anasema hii simu hata nani atagusa. Hii simu inanuka, hii simu inanuka. Kama ulikuwa umeiweka ndani ya paika ama ndani ya panti, halafu simu imetolewa huko inanuka, ina maana uogi. Kitu ya kwanza uogi. Na uwezi ukasema huyu Susan ni msee. Manake kuna wale wanyanya ambao hata kuoga ni shida, hawaogangi vile. Lakini huyu Susan ni mtu ni rika yake ni kidogo, huwezi sema ni mtu mwenye hawezi oga. Susan, shame on you. Shame on you. Uogi. Mpaka unaleta Senior Dave. Weka AC kwa ofisi. Ama mfungue madirisha. But anyway, kabla kwanza sijaenda sana, nimekumbuka DCI Njagi ameweza kuadvise Senior Dave vizuri sana. Kiukweli Senior Dave, kwa sababu ya security ya ile kazi ambayo unafanya, CCTV ni muhimu sana. Nowadays, huwezi enda kwa ofisi kubwa kama hiyo yako ukakosa CCTV camera. Hata kwa biashara, mahali biashara watu wanafanya, nowadays wanaweka CCTV camera ili at least, manake kwanza hiyo kazi yako ya kusaidia watu, kiukweli vile umeweza kuambiwa, si watu wote wanapenda ama si watu wote wanasikia vizuri. Unaweza ukapata siku moja kuna adui wako mahali fulani na yeye akaamua kukuja ili akakuangamiza. Unaweza ukawa wewe umetoka umeenda kazi mahali fulani fulani, halafu ukirudi kwa nyumba upate hakuna kompyuta, hakuna viti, hakuna nini, vitu zimehamishwa na wezi wameweza kuona, manake wanajua hiyo ofisi yako ndio kila kitu, kompyuta zako na kila kitu ndio zinakusaidia, na ukija upate zimepepwa zimeenda, ni kumaanisha hiyo kazi itakuwa imesimama. So ni muhimu sana Senior Dave, work on DCI Njagi's advice. CCTV weka. Na by the way, CCTV camera si pesa mingi. Hiyo kwanza upate ile good quality itakusaidia. Haya, nilikuwa nasema hivi, Susan, kitu ya kwanza ni kama ni mchawi hivi. Susan anakaa kama mshirikina fulani ambaye alienda akatafuta ushirikina akaweza kuwawekea hawa akina mamake Kagwe na babake Kagwe. That is why hata wao yani wanakaa in a way that ploti zimeenda, vitu zimeuzwa na bado wako tu wametulia hivi hivi, ni kama hakuna kitu kubwa ambacho kimetendeka. Na ndio manake unaona huyu Susan anaambia Senior Dave, sasa nyinyi sijui mmetoka wapi, ploti hata si yenu, lakini wenyewe hata hawana hacha, nyinyi hata ndio mnang'ang'ana kufuatilia. Nyinyi ndio mnang'ang'ana kufuatilia ni nini kinaendelea. Shida yenu ni nini? Ama mnataka hiyo ploti na nyinyi? Yes. Hiyo inaonyesha clearly kuna kitu ambacho Huyu mtu Susan anaelewa. Na kiukweli utakuja kuniambia kuna kitu Susan alikifanya na Susan atakuwa ametenda na amefanya. Senior Dave, usiachilie hiyo simu ya Susan, iko na mambo makubwa ndani yake, na alijua tu akiingia kwa ofisi kuna uwezekano mtaanza kuitisha simu yake ili msanitize, manake amejua kile kitu ambacho mnafanya. That is why alipoingia kitu ya kwanza alifanya ni kufungua suruali na kuficha simu ndani, akiwa naamini ikiwa ndani ya suruali hamuwezi toa. Alikuwa anajua hamuwezi fikia, lakini pia hivyo hivyo Senior Dave, simu uko nayo. Kitu ya kwanza ko, yani pole pole pitia hiyo simu iweze kutoa evidence yote ambayo inaendelea kati ya huyu Susan na mali ya babake Kafue. Mtakuja kuniambia huyu Susan anajua kila kitu, na huyu Susan kivyangu vile ninamwangalia, nikijaribu kumpima vizuri, ni mchawi, na kama si mchawi ni mtu mwenye anapenda ushirikina sana, na kuna uwezekano, kuna dalili ya yeye kumwendea babake Kafue na mamake Kafue kwa ushirikina, akamfanyia kitu kinachofanya mpaka akachua hiyo sasa, hii mali ya rali itakuwa imekuwa yangu. Yeye akanawa mikono akachua, hapa ni saa tenda na hapa ni saa ng'oa, ni saa enda nayo. Ndio manake yeye ana keep on kuinsist. Hey, ni kwa nini wewe unakaa, nyinyi mnakaa hapa, hamna kazi ya kufanya, kazi yenu ni kuja kufuatilia mali ya watu, watu ambao hata wametulia tu hawana shida nayo, nyinyi ndio mnafuata fuata. That statement only inakufunga wewe Susan, inakufunga. Utuambie ni kwa nini unaona kama babake Kafue anaacha na mali yake. Nani anaweza akang'ang'ana akastruggle katika maisha haya na hii Kenya yetu venye imekuwa ngumu, akawa amepata mali kiasi hicho, alafu akose kuwa na haja nayo? Huu ni nani na ulimuona wapi? Ulimuona wapi? Akatafuta mali ndio akawa amepata ploti zake sijui nini, alafu akawa amesiacha hivyo hivyo, hana haja nazo unless amerogwa ili aweze kusisahau. Na hicho hicho ndicho huyu Susan ameweza kumfanyia babake Kafue. That is why ana keep on kuinsist, hata mwenyewe hana haja nayo. Nyinyi mbona mnakaa kufuata ama hamuna kazi ya kufanya? Kwani wewe huoni hiyo ni kazi tayari wanafanya? They are in job, wako kwa kazi ya kusaidia babake Kafue. Kama wewe huna haja na babake Kafue, wao wacha wamsaidie. Kitu ingine ambacho nataka kusema, Senior Dave, huyu DCI Njagi ni mtu mwenye hapa yuko sharp na yuko smart. Naona mkifanya kazi na yeye hivi hivi vizuri, mambo yote itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Hakuna haja tukuje tuanza ku, yani ni kama ile unapaka sufuria ile ya kupika, ile ya bara, ile ya moshi, ile ya kuni, unaipaka mafuta eti iwe nzuri. Itawezekanaje? Iwezi. Wacha Njagi akuje, anasema ukweli wa kile kitu ambacho kinafanyika na anakifanya kweli, na tunaona matokeo mazuri. Kama ni huyu mamake Susan, piga yeye, toa mshipi, tandika yeye, wekelea yeye moja, mbili, tatu, aseme ukweli. Na kiukweli hivi hivi ninaona akienda kutapika ukweli yote, manake DCI Njagi hafanyi mchezo, ni mtu mwenye yuko serious na ni mtu mwenye anajua kile kitu ambacho anakifanya. Sio mtu mwenye anafaa anafundishwa, ni mtu mwenye anaelewa chenye anafanya. That is why mimi ninaona hii kesi, hata nilikuwa nimeambia Senior Dave, achana na kesi ya Babake Kafue, maana itakupeleka pabaya. But saa hii DCI Njagi akiwa hapa na DCI Fred najua ako hapa kwingine. Hey, usiachilie Senior Dave, usiachilie. Don't make a mistake ya kuacha familia ya Babake Kafue ikihangaika, na mchawi wa kuihangaisha ni huyu hapa mwenye hana hacha, hana yani yeye hana hacha kabisa, hana hacha kabisa. Yeye kazi yake ni kuona wakiwa wanaanguka. Neno la mwisho kwako Susan, na huwa nina keep on kuambia kitu kama hiki: kama kuna vile unataka kufanyia mwenzako, jifikirie wewe ndiye yeye, halafu ujiulize, ningefanyiwa hivi vile ninataka kumfanyia, ningesikia aje? Ningefurahia? Ningesikia kulia? Yale majibu ambayo utayapata, kama utapata majibu ya kipekee ukisema wewe ungefanyiwa hivyo, ungefurahi, ungecheka, ungetabasamu, ungeenda ukiambia watu nimefanyiwa hivi na vile. Basi kamfanyie huyo hivyo hivyo ambavyo unataka kumfanyia. Lakini yale majibu ambayo yatakayotoka kwako yani unaona yako na doubt, unaona ni kama hutafurahia, utahisi vibaya. Hilo jambo ambalo unataka kumfanyia, ukifanyiwa wewe hutakuwa na amani, hutatoka ukitembea ukiambia watu nimefanyiwa hivi na hivi. Ina maana litakuwa ni jambo la kukukwasa. Basi katika dunia hii na wewe usifanyie mwenzako hivyo, usimufanyie. Manake hata wasungu wanasema what goes around always comes around. What goes around always comes around. Unaweza ukaona kinafanyika kwa huyo mwenzako, ukaona si wewe. Sasa unakisukuma, unasukuma gogo liweza kumkuta huyo mwenzako, na wewe kesho, kesho kutwa utakutwa ni wewe sasa gogo kama hilo ama hilo hilo linasukumwa kuja kwako. How will you feel? How will you feel? Ninamalizia nikisema Susan, usichukue mali ya wenzako ukayauza, ukadhani wewe kesho, kesho kutwa hautakutana na bazuu na yeye akayapepa hayo mali akauza kutoka mikononi mwako. Hiyo ni kweli. Kuna mambo mingi ambayo tumekwisha ona, na mimi niliwaambia katika hii channel ya Senior Dave, kwa sababu tunataka ukweli na uwazi. That is why hata mtu akikosea na tumwambie wewe, wewe, wewe umekosea, hujafanya vizuri, kesho na kesho kutwa utakuja hapa kuomba msamaha, na kweli tunamuona amekuja kujisalimisha mikono juu akiomba msamaha. Sasa ni chako sasa hivi Susan, mimi ninakuona ukilia, ukilia ukiwa umevalia dera la kuchanika ambalo ni kubwa kubwa, umeliinua juu hivi umelisokota kwa hiyo suruali yenye ulikuwa umeficha simu, ukikuja ukisema tafadhali, naomba munisamee, msinifanye hivyo, mimi ni mwenzenu, sijui nini, ukiongea maneno mingi kama kameme. Ngojea, there comes a day, na hiyo siku itakuja, utakuja na nitawakumbusha nikiwaambia, si niliwaambia Susan atakuja hapa akiomba msamaha, na atakuwa amefika, ataomba msamaha kweli kweli. Kitu ya mwisho kabisa nikifunga, Babake Senior Dave, baba yake Senior Dave, jameni, kama huja subscribe naomba ufanye hivyo tafadhali, ili tuweze kusonga mbele pamoja. Manake Amanya Media sisi ni team Senior Dave. Senior Dave Make sure baba yako yuko sawa, maana hiki kinyangarika Susan kiliwahi kusema yeye ndiye ako na babako. Tunangojea tupewe update ya babako vile anaendelea. Na huyu Susan kama atafika mpaka mahali ya kuweza kumu abduct mtu, basi huyu mtu ni hatari. Ndio manake nakwambia huyu Susan ni hatari. Jichunge na watu kama hawa. Na huyu Susan he, he, he. Sawa, wacha mimi nikuachie hapo, lakini nakuja on the next video ambayo ni kali sana. Asante sana, nawapenda sana, yani nawapenda, nawapenda kweli kweli, nyinyi mashabiki wangu, mashabiki wa Senior Dave. Muwe na wakati mwema na msiende mbali, maana kuna video zingine zinakuja kukuja. Mbarikiwe.